Ungepata hilo lingine la kufanya. Na kama upo hapa huna la kupata la kufanya, saa hii unafanya nini hapa? Akiboeka huko ndani, akianza kukuita, nenda, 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 nenda.
Sijutii wala sina aibu ya mimi kuwa na Jeniffer.
Hainishangazi, maana dalili zote zaonyesha kwamba wewe huna hata aibu wala hujutii kitu chochote. Kwanza wewe kukaa na Jeniffer.
Jeniffer ana shida gani?
Kwa hiyo wewe ilikuwa taka kuja kunipata hapa nimeanguka nimezirai, si ndio? Yaani vile mimi nimekubebea mimba yako ya kwanza John, haina maana kwako.
Daktari, mimi nahisi kutapika sana. Nahisi kutapika sana.
Lakini daktari, kwa nini umpatie mgonjwa dawa na hauna rekodi kamili ya matibabu yake ya awali?
Uko na wasiwasi sana wewe. Hizi ni dawa za kuachisha minyoo alafu na kuzuia malaria. Hakuna jambo lolote la ajabu hapa.
Ivy, sina nguvu ya kubishana na wewe Ivy. Wewe unajua vizuri sana msimamo wangu kuhusu matibabu na dawa. Hivyo pia inamaanisha unajua kinachoniudhi hapa.
Si ni kwa sababu wewe ni mhudumu wa afya. Eh? Sasa mtu akishikwa na tatizo lolote kidogo tu la kiafya, wewe unataka apimwe vipimo vyote kabisa.
Samahani daktari, kuna kipimo chochote umemfanyia?
Naam. Ndio, vipo.
Ningependa kujua mlichopima na matokeo ni nini. Ivy, lazima niwe na wasiwasi. Lazima niwe na wasiwasi. Si kila wakati tuende hospitali kupewa tu dawa hujui cho. Wow.
Unasema nini?
Soma mwenyewe.
Daktari, haya majibu sio yangu. Mimi naitwa Ivy John. Na angalia vizuri urekebishe hiyo itilafu.
Ivy, haya ni matokeo ya vipimo ulivyoagiza baada ya kuniambia vile unavyohisi. Hapa nilipima vipimo vya Human Chorionic Gonadotropin ambayo ni homoni inayopatikana tu kwa wanawake wajawazito.
Anasema nini hii?
Msikize. Hey.
Ulipokuja hapa ulionyesha dalili ya kwamba una malaria na kipindupindu, lakini kama daktari nilijua kwamba ni heri inaweza kuwa una uwezekano wa kuwa na ujauzito. Na haya ndiyo matokeo ya kwamba huna malaria, huna typhoid, una ujauzito.
Hey, thank you Jesus. Tumeteseka muda mrefu. Ai, rafiki yangu. Congratulations. Yaani hivi hapa kuna ujauzito. Ai, Mungu nitakulipa nini? Mbona una furaha?
Nakushangaa.
Haya.
Mimi ninachokijua wewe hukunywi pombe na wala wewe si mlevi. Na nina imani mpaka sasa wewe hujakunywa pombe. Lakini kinachonitatiza, una shida gani? Wewe na mimi tunajua kabisa hatuwezi fanya mzaha kwa jambo hili la ujauzito. Kabisa. Kwa sababu wewe unajua kabisa tatizo zangu kutoka mwanzo mpaka saa hii.
Pongezi sana madam, wewe ni mjamzito.
Haleluya. Ivy.
Na mbona rafiki yako anaonekana hataki kuwa mjamzito?
Asante sana kwa kazi nzuri.
Karibu.
Hey, lakini Lakini hivi kusema kweli, mbona hivyo? Haya, karibu. But why? Yaani tukiwa huko hospitalini hivi. Kwa nini lakini rafiki yangu?
Wewe mwenzangu nisamehe tu. Mimi kusema kweli mwenzangu wewe nisamehe tu. Kwa yale ambayo yametokea kule, nisamehe tu. Lakini kusema kweli kabisa, kusema ule ukweli, mimi siamini kabisa yale matokeo kule. Hati mimi tumbo hii, mimi siamini chochote.
Unajua Ivy, nimekuwa nakwambia na hii si mara ya kwanza ama mara ya pili. Ipo siku Mungu atakutendea maajabu. Na ile siku sasa ndo leo. Nimeishi tu kukuwa na amani kabisa, hii ndoa yako itasimama tena. Na ndoa hii yanatendeka mbele ya macho yako. Ivy, ambacho kimebaki ni hebu jitayarishe tuende tukamtoe yule kifaragosi huko kwako, huyo mwenye anajiita Jeniffer. Na pia bwanako apate kujua hizi habari njema.
Me going back to that man?
Yeah. Yes.
Ah, no now. Ngoja nikwambie rafiki yangu, ikiwa ni kweli mimi ni mjamzito, yaani ni ukweli, hii si zile hadithi za Abunwasi, ni ukweli ni mimi ni mjamzito, basi mimi nitakuwa na furaha ya kwamba mimi pia yale majina nilikuwa nikiitwa basi yatakuwa yameisha tena. Basi nitakuwa na furaha, nitashika mtoto wangu kwa katika mikono yangu mwenyewe, nitafurahi. Lakini ya kwamba niko na mwanaume wa kushare na yeye habari nzuri hasa hizi, mimi sina mwanaume yoyote wa kushare habari zozote nzuri.
Hey. Unajua Ivy, ni kweli kile kitu ambacho John alikufanya, kukudhalilisha mpaka anakufukuza kwako, naelewa kabisa kinauma. Anyway, sitaki turudi kwa hayo mambo ya zamani, sitaki turudi huko kwa hayo mambo yaliyotendeka huko nyuma, wewe, Jeniffer na Raquel na John. Unajua nani hivi, ingekuwa huyo John akupendi, angekuwa ashakufukuza huko kwake. Unajua hilo? Huyu ni mume wako. Na hata sijui huyo Jeniffer na Raquel wakisikia hizi habari wataangaliana wapi? Ha? Unajua ukitaka kujua kuona uchi wa kuku ni usubiri mpaka upepo uwepo. Na pia mama, ukiangalia to some extent wewe ndo ulifanya huyo John akachukua mke, maana ulishampea yani nafasi ya kufanya vile. So ni wewe uamke tujitayarishe tuende tukampe hizi habari mama.
Wewe nadhani hata hunielewi.
Hey.
Wewe hunielewi kabisa. Ngoja nikwambie sasa, moyo wangu, usikize moyo wangu. Wacha John awe na Jeniffer, asiwe na Jeniffer, mfukuze asimfukuze, mimi sina uhusiano wowote na John. Mimi sina uhusiano wowote wa mimi na John. Mimi na John hatujuani, hatuna uhusiano wowote. Kwa hivyo usinitajie John kabisa.
Sikatai rafiki yangu, sikatai. Kwanza kile kitu ambacho John amekufanyia, ingekuwa ni mimi pia kingeniuma sana. Lakini ni vizuri ajue kwamba una ujauzito. Ni vizuri ajue kwamba wewe ni mjamzito tena, ni mjamzito.
Wewe nadhani hata hunielewi. Hunielewi kabisa. Tatizo lingine ni kwamba John alishaacha kuniamini mimi. John alishaacha kuniamini mimi kabisa. Sasa hiyo ni shida nyingine. Mimi sitaki kabisa jambo lolote kuhusiana na huyo mwanaume. Wacha hivyo. Hata aseme kwamba atamwacha Jeniffer, sijui aende naye wapi, sijui waachane, sijui ndio nini. Mimi sitaki jambo lolote kuhusiana na John kabisa.
Sikatai. Sikatai Ivy. Lakini ni mpaka John ajue hizi habari kwamba una ujauzito. Unajua John ni mwanaume, lakini pia uangalie Jeniffer ako kwa hii picha na pia ana ujauzito. Na najua John akisikia hizi habari atafurahi sana kabisa. Kwa hivyo ni umsamee na uamke tuende tukampe hizi habari njema. Sawa rafiki yangu? Hivyo ndo mambo yako. It's either now or now.
Hapana. Hey.
Hey.
Mimi, John.
Wakati giza limezonga na machozi yanatiririka, ndani ya moyo sauti inanena, kuna kesho yenye mwanga. Usilie, usikate tamaa, maisha ni safari ya imani. Kila dhoruba ina mwisho wake, jua litachomoza tena. Kuna matumaini hata kwenye giza, kuna mwanga unaong'aa kwa upole. Kuna tumaini hata ukichoka, moyo usife moyo, bado kuna njia, kuna matumaini. Japo majaribu yanapanda na ndoto zako zimevurugika.
Unamaanisha nini kuchukua hiyo simu? Yaani unamaanisha nini kufanya hivyo unavyofanya? Tena uko na akili timamu kweli? Hebu leta hiyo simu yangu.
Hebu jisikize unaongea nini wewe? Nini kibaya mimi nikichukua hii simu? Ha?
Hebu nipe hiyo simu.
Usiniguse. Mwanamke tasa wewe. Mume wangu kakununulia hii simu. Kisha unaniringia hapa.
Sasa kuonyesha wewe akili zako ni fupi kweli. Ningekuwa sina hiyo simu ungechukua nini?
Hebu sikia nikwambie. Mimi nampa John watoto. Yes. Toto. Kisha acha kunikodolea macho hapa. Ama ulidhani nitakaa tu, Nikuangalie ukiringa kama mke wa John? Sikiza nikwambie. John ni mume wangu pia. Nakumbuka mama alisema nini? Yeye ni mume wangu zaidi hata kuliko wewe usozaa. Mwanamke bure kabisa wewe. Sijaribu hivi. Tumbo langu! Tumbo langu!
Hapa chini.
Ivy.
Ivy.
Ivy amenigonga na goti na nilikuwa namsalimia tu.
Pole pole pole. Pole. Kwa nini sasa wewe?
Amesema hawezi nisamehe kwa sababu nitafanikisha ndoto yako ya kuitwa baba.
Oh.
Amesema wazi kabisa ilikuwa anataka ufe kabla ya kuitwa baba. Ai! Wacha kujifanya hapo. Haukusema unataka John afe ndo akuachie mali yake yote. John, kumbuka daktari alisema nini? Si alisema huyu hana tatizo lolote. Mbona hajapata ujauzito kama hana nia mbaya na wewe?
Mwanamke huna shukurani wewe. Yaani unajiona
Fyata ulimi. Fyata mdomo. Kimya. Kimya. Umenifanya mpumbavu kwa miaka 5. Eh? Sasa unajiona una haki ya kumtusi mke wangu na kumlani mwanangu. Sasa ongea neno jingine lolote lile. Hilo hakika na hakika nitaenda jela kwa sababu yako wewe. Nitaenda jela kwa sababu yako wewe. Ivy, nilikupenda kwa dhati. Nilikupenda bila masharti. Nikasimama na wewe katika kila hali. Eh? Lakini sasa najuta kwa nini nilikubali wewe kama mke wangu. Najutia kabisa.
Nakuonya kwa hili sasa. Nakuonya sasa. Sitaki kuona karibu yangu. Sitaki kuona katika hii nyumba. Sitaki kuona katika hili boma. Toka, nenda, na uende kabisa. Toka, chukua kila kitu unachotaka. Chukua kila kitu chochote kile unachotaka. Utoke. Sitaki kuona hapa karibu.
John, mfukuze huyu kabisa. Siwezi kuishi na mtu ambaye ananuia kukua. Hata afadhali ungemfukuza jana.
Umemsikia vile mke wangu amekwambia? Nenda kabisa. Nenda. Pengine ningekupa nafasi ya kuomba msamaha na uishi na sisi tena. Lakini kulingana vile naona ni dhahiri shahiri kwamba wewe hupendi mazuri yetu wala ya mtoto wetu. Sasa nenda zako.
Ai, ai, ah, ai.
Pole pole. Pole. Pole.
Napopitia magumu usife moyo.
Mimi nimechoka kusoma ripoti za daktari, sijui karatasi za nini. Sitaki. Nataka nibebe mtoto. Nipe mtoto, nishike mtoto hivi. Nitakuita tena mke wangu. Twende, twende, twende. Mke wangu kipenzi. Nakupenda sana. Achana huyu.
Mpenzi wako ni rafiki na mwenzako wa kweli, mshikilie, msitiri moyo wake.
Nataka kukumbusha.
Katika dhiki na faraja, mshikane zaidi.
Unajifanya unalia nini?
Upendo wenu uonekane kwa matendo safi. Hakuna mtu mkamilifu, jengeni pamoja, huo ndio msingi wa upendo. Usipime upendo kwa vitu vya dunia, fahamu kuwa mali haileti furaha. Heshima na imani ni nguzo za kweli. Sikizeni mioyo yenu na si kelele za nje. Msikubali lawama au maneno ya nje. Upendo ni nguvu, uvumilivu ni silaha. Katika vita vya nafsi, shikane kwa kweli, siache kuchagua kupendana kila siku. Mpenzi wako ni rafiki na mwenzako wa kweli, mshikilie, msitiri moyo wake. Katika dhiki na